Pamoja? Viwakilishi. Na kikiwa kimoja kinaitwa nini? Kwa hivyo viwakilishi ni maneno ambayo huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo mahali kuna nomino, nomino hiyo inaondolewa, kisha kunawekwa nini? Kiwakilishi, na kinawakilishwa kwa wawa. Kwa hivyo kinachukua nafasi ya nomino katika sentensi. Badala ya nomino, kiwakilishi kinaandikwa. Na kuna aina ngapi? 11 ya viwakilishi. Kuna kiwakilishi cha nafsi, ngeli, vionyeshi, sifa, idadi, viulizi, vimilikishi, aunganifu, pekee, virejeshi na visisitizi. Kwa hivyo tunasoma kuhusu viwakilishi hivi baada ya kusoma kuhusu vivumishi na nomino, kwa sababu kiwakilishi kinasimama badala ya nini? Ya nomino katika sentensi. Kinaandikwa mahali ambapo nomino inaandikwa. Na tukianza na aina ya kwanza, kuna vile viwakilishi vya nafsi. Na viwakilishi vya nafsi ni vya aina ngapi? Ni vya aina mbili. Kuna nafsi huru na kuna nafsi tegemezi. Wakati mwingi kwenye mtihani wanapenda kutaini tegemezi na inaitwa pia nini? Ambata. Unakumbuka, si ndio? Inaitwa ambata. Nafsi inawakilisha nini? Wakati unaambiwa nafsi, nafsi ambata au nafsi viambata, wakati wote nafsi inawakilisha mimi, si ndio? Tunasema hii ni nafsi huru. Kwa nini inaitwa nafsi huru? Kwa sababu viwakilishi hivi vinaweza kujisimamia katika sentensi na kuleta maana vikiwa peke yake. Vinaweza kujisimamia na kuleta maana vikiwa peke yake. Na vinakuwa ni sita kulingana na nini? Kulingana na nafsi, si ndio? Kwa hivyo kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Nafsi ya kwanza ni mimi, si ndio? Si unaniona mimi? Tukiwa wengi tunakuwa sisi. Aya, alafu inakuwa nani? Wewe. Wewe ambaye nakuona pia, wengi inakuwa nini? Nyinyi au ninyi, hakuna shida, zote ninakubali. Kisha ambaye tunajua yuko tunasema ni nani? Yeye. Na wakiwa wengi? Wao. Wao. Hizi zote ndizo viwakilishi, hivi ndivyo viwakilishi vya nafsi huru. Badala ya kusema Mutheu ndiye huyu, anasema yeye anasema mimi, si ndio? Kwa hivyo unaandika badala ya nomino unaweka kiwakilishi hichi. Kisha kuna viwakilishi vya nafsi ambata au pia vinaitwa viwakilishi vya nafsi, nafsi tegemezi. Pia kuna umoja na wingi. Na nikitaka kujua kwa urahisi huwa nasema hivi. Naandika nafsi zote tatu. Unaona umeandika hizi, si ndio? Unasema mimi nimeenda. Unachukua ile ya kwanza ni, si ndio? Sisi tumeenda. Unachukua ile tu. Wewe umeenda. Nyinyi mmeenda. Yeye Na wao Sasa unapata zote za nafsi nini?
Ameenda. wameenda.
Tegemezi au viambata. Sasa viambata vinaitwa viwakilishi vya nafsi viambata kwa sababu lazima viongezewe ndani ya kitenzi ili viweze kutumika katika sentensi. Haviwezi vikajisimamia peke yake. Kwa hivyo nafsi ya kwanza ni ni na tu. Ni katika umoja, wingi ni tu. Nafsi ya pili umoja ni u, wingi ni m. Kwa hivyo wakati wote nikiviandika hivi naweza kuvikumbuka. Na umepewa mfano pale, umeonyeshwa. Mimi ninafinyanga vyungu. Kwa hivyo ukitumia nafsi tegemezi au ambata unasema ninafinyanga ile ni. Nimekwambia inakuwa ndani ya kitenzi.
Kisha kutoka pale tupige hatua. Viwakilishi vya aina ya pili ni viwakilishi vya ngeli. Na hivi vya ngeli vinaongezewa vile vile katika kitenzi. Vinaweza kutuonyesha ngeli mbalimbali. Kwa hivyo wakati mwingi inakuwa ni silabi ya kwanza katika kile kitenzi ndiyo ile ngeli. Ndio tunakiita kiwakilishi cha ngeli. Mfano katika sentensi, kwa kuzingatia ngeli mbalimbali, mtoto anacheza, si ndio? Watoto wanafanya nini?
Wanacheza.
Mwavuli utakukinga, miavuli.
Itawakinga.
Haya, tusome kutoka hapo. Kikore.
Vikore kilipandwa mawele. Vikore vilipandwa mawele. Kasia linalotumiwa ni kuukuu. Makasia yanayotumiwa ni makuukuu. Ulezi umekuwa mgumu siku hizi. Malezi yamekuwa magumu siku hizi. Manukato haya yananukia. Manukato haya yananukia. Nira iliyofungiwa fahali imevunjika. Nira zilizofungiwa mafahali zimevunjika. Sukari iliyonunuliwa itatosha. Sukari iliyonunuliwa itatosha. Ubati ulioletwa ulikuwa mfupi. Bati zilizoletwa zilikuwa fupi. Ukame umeenea mwaka huu. Ukame umeenea mwaka huu. Kuimba kutawavutia wengi. Mahali patakapojengwa shule pamefyekwa. Mahali huku kunavutia macho. Mahali mnamoishi mmezingirwa.
Haya, vizuri sana. Kutoka pale tunaenda katika viwakilishi vionyeshi. Hivi vinawakilisha mahali kitu kipo, si ndio? Kitu kiko wapi au mahali kipo. Na nilikwambia unaonyesha, nikakwambia inaishia kwa a, u, i kama kitu kiko wapi? Karibu. Si tulisema hivyo? A, i, u kama kiko karibu. Kama kiko mbali kidogo kinaishia kwa le. Mbali kabisa kinaishia samahani. Mbali kidogo ni o. Kisha mbali kabisa ni tulisema hivyo, si ndio?
Le.
Kwa hivyo wakati wote unakumbuka kuishia a, u, i kama kipo karibu. Angalia pale. Huyu anaandika, si yuko hapa karibu?
Na.
Au u umefungwa, si yuko hapa karibu?
Na.
Wingi unasema hawa wanaandika, si imeishia kwa a.
Na.
Kwa hivyo sasa wakati wote unaangalia, unakumbuka, je, ni karibu? Je, ni o ambayo inawakilisha mbali kidogo au ni le ambayo inawakilisha nini? Mbali sana. Tusome huyu. Huyu anaandika.
Huyu anaandika.
Huyu anaandika.
Hawa wanaandika. Huu umefungwa. Hiyo imefungwa. Kile kitarekebishwa. Vile vitarekebishwa. Hili limeanguka. Haya yameanguka. Huo umejengwa. Hizo zimejengwa.
Haya, vizuri sana. Kisha tunazungumzia kuhusu viwakilishi vya sifa. Wakati tulikuwa tunasoma vivumishi, tulisema kuna vivumishi vya sifa. Kwa hivyo vivumishi hivi vya sifa vikiwekwa katika sentensi badala ya nomino, badala ya kuweka nomino unaweka vivumishi ambavyo tulisoma vya sifa, vinatumika kama nini? Viwakilishi. Badala ya kusema wakati tulikuwa tunasoma kuhusu viwakilishi tulisema kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Mtoto mkubwa amezaliwa. Mtoto mkubwa amezaliwa. Badala ya kusema mtoto mkubwa, si unaona mkubwa ni kivumishi na ni kivumishi cha sifa. Unasema tu mkubwa amefanya nini? Amezaliwa. Nimekwambia katika sentensi unaondoa nomino unaweka nini? Kiwakilishi, si ndio? Na hapa tunazungumzia kiwakilishi cha sifa. Mfano wa pili nitakupa. Maembe tamu yamechumwa.
Aha. Unasema tutamu, si ndio? Unatumia kile kilikuwa kivumishi cha sifa, si ndio? Aha. Darasa chafu lina kirihi. Vizuri, sijasema hivyo. Unajua kwa nini kuko hivi? Ni kwa sababu kulinyesha, si ndio? Ukaja hivi, ukaja na ule mchanga pale. Kwa hivyo tuanze mkubwa.
Mkubwa amekaribishwa kutoa hotuba. Tamu alilokula alilipata mtini. Kingi kilipikwa karamuni. Machafu yalimwagwa mtaroni. Pazuri pamejengwa shule.
Vizuri sana. Kisha kuna viwakilishi vya idadi. Katika viwakilishi vya idadi unapata kuwa inaonyesha idadi ya nomino bila kutaja nomino yenyewe. Inaonyesha idadi ya nomino bila kutaja nini? Kwa sababu tumesema kiwakilishi kinachukua nafasi ya nomino. Kwa mfano hapa umepewa sentensi, wanafunzi wengi wamekula. Kwa hivyo unaigeuza vipi, inakuwa vipi?
Wengi wamekula.
Wengi wamekula. Kwa hivyo wengi hapa ndicho kiwakilishi cha nini? Cha idadi, cha idadi, ni cha idadi. Ni kwa sababu umeangalia kule nje ndio maana mmesahau. Mikate 20 imeibiwa. Imeibiwa na mtoto mtoro. Aya, geuza sentensi hii kwa kutumia viwakilishi vya idadi. Unasema 20 imeibwa na mtoto mtoro. Sasa pia unaweza kutoa nini? Usifa si ni mtoro. Unaweza pia kutoa mtoto useme 20 imeibiwa na mtoro.
Mtoro.
Vizuri. Usiibe mkate wewe. Kwa hivyo tuanze wengi.
Wengi walihudhuria mahojiano lakini wachache walichukuliwa.
Wengi.
Nyingi zilizoharibika zilitupwa. Mmoja aliyejeruhiwa amepata nafuu. 20 vimerudishwa ilhali 5 vimepotea. Chache zitarekebishwa kesho.
Vizuri sana. Kisha kuna viwakilishi vya idadi. Tumezungumzia sifa, idadi, sasa tuko viulizi. Tuko kwa viulizi sasa. Ukurasa 122. Tuko kwa viulizi. Hivi ni viwakilishi vya kuuliza. Kuuliza nini? Swali. Vya kuuliza swali. Kwa hivyo swali ambalo linaulizwa hapa, unataka kujua mtendaji ni nani. Unauliza mtendaji ni nani ili kuonyesha nani anatenda au kuonyesha vitu ni vingapi. Kwa hivyo ni kuuliza. Tuanze, unamtafuta yupi?
Unamtafuta yupi? Mnawatafuta wepi au wapi? Yupi amechanjwa? Wepi au wapi wamechanjwa? Upi umekatwa? Ipi imekatwa? Lipi limechanua? Yapi au yepi yamechanua?
Kwa hivyo badala ya kuandika nomino ambayo inauliziwa swali, unauliza swali kuonyesha anayetenda au kinachotenda, si ndio? Kinaweza kuwa ni kifaa. Nani amenena au wataka nini? Tusome hapo. Nani amenena? Wataka nini? Wamtaka nani?
Mchoro huu ni wa nani? Jina lako nani?
Umeniitia gani limefika?
Umeniita nini?
Gani kitaliwa? Gani itapikwa?
Vizuri sana. Kisha kuna viwakilishi vimilikishi. Na vimilikishi ulisema ina maana gani wakati tulikuwa tunazungumzia vivumishi? Ni mali ya nani, si ndio? Ni mali ya nani? Nani anamiliki? Ni mali ya nani? Na nilikwambia kuwa kuna vimilikishi ngapi? Sita, si ndio? Nafsi ya kwanza ni mimi ambaye ni angu, si ndio? Nafsi ya pili ni ambayo ni ako, si ndio? Nafsi ya tatu ake. Wingi ni nafsi ya kwanza ni etu, si ndio? Haya, matumizi katika sentensi langu.
Langu ni hilo nililokwambia. Kwenu kunapendeza. Vyake vinanunuliwa, vyetu vinabaki.
Haya, vizuri sana. Si unaona sasa unaweka kimilikishi peke yake badala ya kutaja nomino, si ni sawa? Kisha kuna a unganifu. A unganifu wakati wote nataka ukumbuke kuwa a unganifu inakuwa ni silabi na unaiunganisha na nini? Na kihusishi ama nomino. Wakati wote a unganifu inakuwa ni silabi, hasa silabi moja, na kisha unaiongezea kihusishi au nomino. Ndio sasa uitumie kama kiwakilishi cha a unganifu. Unaona pale umepewa mfano, badala ya mlango wa mbele unasema wa mbele, si ni sawa? Kwa hivyo kuna ile silabi ya wa na kuna mbele ambayo ni nini? Mbele ni nini? Kihusishi. Ni kihusishi. Angalia pale kwa mfano, cha pili kimejaa wanafunzi, badala ya kusema kidato cha pili, si ndio? Unasema cha wa kwanza atatuzwa zawadi, badala ya kusema mwanafunzi wa kwanza atatuzwa nini? Unasema wa kwanza, si ndio? Kwa hivyo inakuwa ni silabi, kisha unafuatanisha kwa kihusishi ama nini? Nomino. Tusome sentensi. Cha pili.
Cha pili kimejaa wanafunzi. Wa kwanza atatuzwa zawadi. Wa mbele amefungwa. Ya maziwa ni tamu zaidi. Pa kuishi pamepatikana.
Vizuri sana. Kisha tulisema kuna viwakilishi vya pekee. Unakumbuka vile vivumishi vya pekee? Ndivyo tunatumia hapa. Tulisema kuna vipi vivumishi hivi ni vipi? Ote, oote,
Enye, enyewe, ingine na ingineo.
ingineo. Na nakukumbusha ote inaonyesha ujumla, si ndio? Bila kubakisha. Kisha ote tulisema hakuna kubagua. Enye ni kumiliki, enyewe unasisitiza kule kumiliki. Ingine ni zaidi ya au baadhi ya, na kisha ingineo ni nini? Bila ubaguzi. Ukumbuke hivyo. Kwa hivyo utatumia kivumishi hiki cha pekee katika sentensi bila kutaja ile nomino, si ni sawa? Tuanze popote.
Popote uendapo utapokelewa. Yote yamemwagika. Mwenyewe alienda shuleni. Mengine yanahitajika. Kinginecho kitahitajika. Penye kuku wengi usimwage mtama.
Haya, vizuri sana. Kwa hivyo kutoka pale unazungumzia virejeshi. Na wakati tulikuwa tunazungumzia vivumishi, tulisema virejeshi huturudisha kwa nomino iliyotajwa awali, si ndio? Sasa badala ya kutaja nomino hiyo ya awali, hautaji hiyo nomino. Sasa unatumia ile amba ndio inaanza sentensi, au iwapo kuna o rejeshi, na nikwambia o rejeshi iko ndani ya nini? Ya kitenzi, si ndio? Inaweza kuwa ya kati au ya pale mwishoni. Kwa hivyo tuseme pale muundo wa amba, tusome hapo.
Muundo wa amba na o rejeshi hutumika pamoja na viambishi vya ngeli pale ambapo nomino inayohusika haikutajwa. Kwa mfano, ambao ulifungwa umefunguka, uliofungwa umefunguka, ambalo lilitangulia litafika sasa, lililotangulia litafika sasa, ambayo itajengwa vizuri itadumu, Itakayojengwa vizuri itadumu. Ambapo yatatokea yatawashangaza wengi. Yatakapotokea yatawashangaza wengi. Ambaye aliugua amepata afueni. Aliyeugua amepata afueni.
Vizuri sana. Kisha kuna visisitizi. Unakumbuka vile vivumishi visisitizi? Hivyo vivumishi sasa unavitumia badala ya nomino katika sentensi. Hautaji nomino. Kusisitiza nilikwambia ni kurudia rudia. Na nilikwambia bado unatumia vile vionyeshi. Unakumbuka vionyeshi? Tumesema vionyeshi A, U, I ni karibu, si ndio? Ni karibu na mbali kidogo ni o. Kumbuka katika visisitizi hakuna nini? Mbali sana. Si ni sawa? Hakuna mbali sana. Tuangalie pale. Tuangalie sentensi ya kwanza, wawa hawa. Wahawa ndio waliotutia matatani.
Hiyo hiyo ndiyo itakayo.
Itakikanayo. Itakikanayo. Hiyo hiyo.
Hiyo hiyo ndiyo itakikanayo. Huu hutembelewa na watu wengi. Lilo hilo limewatatiza wao hao. Hatuondoki, tutabaki papa hapa.
Haya, sawa. Sasa nataka uangalie wawa hawa ina maana kitu kiko wapi? Karibu, si ndio? Hiyo hiyo.
Mbali kidogo.
Mbali kidogo. Huu huu.
Karibu.
Lilo hilo.
Mbali kidogo.
Papa hapa.
Karibu.
Ah, vizuri, ushaelewa. Kwa hivyo tufike pale, nataka ufanye zoezi. Unaona?